لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك الله.
Hii ni barabara kubwa ambayo inaingia katika lango kuu la msikiti mkubwa huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo una fadhila nyingi sana.
نحن من Tanzania.
طبعا جايين نخدم الحجاج ونلف بهم المزارات اي حتة يعني، وتقبل منا ومنهم جميعا ويتم عليهم حجهم بخير. الاخوان المسلمين كلك واهل السعودية حلوين وطيبين.
Miaka 70 mama. Mashaallah.
Mimi 80 nimefika.
Mashaallah. Waitwa nani?
Mi Safia.
Binti.
Safia Hasani Mloge.
Huyu mama kapanda huku juu, Bibi Safia. Hebu niambie miguu ikoje sasa hivi?
Miguu iko kama kawaida tu, imeshakakamaa mizuri.
Mizuri. Unawaambiaje jamaa ambao wako nyumbani Tanzania?
Alhamdulillah, mimi nimejaliwa wala sikutegemea. Mwenyezi Mungu kanipa uwezo, nimetegemea kupanda mpaka hapa mlima mkubwa, lakini Mwenyezi Mungu kaniwezesha.
Hebu jieleze hisia zako baada ya kufika huku juu.
Mimi najisikia raha sana na kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Mama, na wewe kwa upande wako?
Mimi najisikia raha sana na hasa kupata historia ya Uislamu tangu ulivyoanzia mpaka sasa hivi. Na
mtoto mdogo, hajati mdogo kabisa, aliambatana na Tauhid Development Network. Una miaka mingapi mama?
15.
Umri wako miaka?
15.
Unaitwa nani jina lako?
Halima.
Halima nani?
Kidula.
Umri wa miaka 15, mhujaji mdogo, hajati mdogo kabisa kufika hapa.
Kama mnavyoona watu wametoka kuswali. Hiyo ni swala ya dhuhuri ndani ya mji wa Madina. Ngoja ni wapi huyo hapo. Mwambie ongeshe. Shablamani.
Anasema
Mwambie ongee chochote kuhusu Madina.
Hebu ongea, ongea pale watu.
Shehe, tupe habari kidogo za mji wa Madina.
Longela, longela, longela. Longela habari za Madina, kamera ya kwetu hiyo. Longela Kiswahili. Salama, longela
Kuelezea habari za Madina.
Longela Madina. Kamera ya kwetu, mtoto wetu. Habari za swala Madina hapa na nini, kamera ya kwetu, mtoto pale.
Shehe, je, umebahatika kuswali katika viwanja vya Raudha?
Sema kwa nguvu, masikio kidogo.
Anakuuliza umebahatika kuswali katika viwanja vya Raudha
au kumsalimia Mtume?
Au kumsalimia Mtume.
Muuliza na muda gani, ana mwaka ngapi wameingia katika mji wa Madina?
Anakuuliza una mwaka uingie katika mji wa Madina?
mara ya ngapi
Miaka 42.
Mwaka 42.
42.
Kila mwaka nimeanza kuja mwaka 1968.
68.
Anasema alianza kuja tangu
Hebu tuelezee Madina mwaka 68 na sasa hivi ikoje? Msikiti ulikuwa hivi?
Mabadiliko makubwa sana.
Na mabadiliko makubwa sana.
Mabadiliko sana, maji mengi, msikiti umepanuliwa, barabara nyingi sana.
Je, kipindi hicho lile kaburi la Mtume lilikuwepo, halijajengewa vile? Mlibahatika nyinyi kipindi hicho kuliona?
Mambo mengi yamezuka baada ya kutawala Mfalme Fahd.
Amebadilisha
sana umeme, barabara, maji, vyoo na ukarabati wa misikiti.
Shehe, inasemekana kuna baadhi ya watu wanasemaga wewe waga unaruka tu kule kutoka Tanzania unafika tu hapa. Hizi habari kweli ni kweli? Hebu tufafanulie.
Anasema kuna watu wanasema kwamba ukitoka Tanzania unaruka kufika huku, ni kweli?
Kweli, mimi siji kwa mguu, natumia ndege. Lakini situmii ndege zao, ndio wananiambia naruka.
Unatumia ndege gani?
Ndege zote ya Yemen, Ethiopia. Lakini kwa sababu sitoki kwenye BAKWATA, sitoki kwenye CCM, nalipiwa tu na Mwenyezi Mungu ndio ananisingizia naruka.
Kwa hiyo wewe mwaka huu umekuja na taasisi gani?
Ya.
Haji Trust, Haji Trust.
Tanzania Muslim Haji Trust.
Kikwete ndiye aliyemleta.
Je, mwaka 68 mwaka wako wa kwanza ulikuja na taasisi gani au ulikuja na nani?
Kwa mguu.
Ulikuja kwa mguu? She, ulikuja kwa mguu?
Miezi mitatu nilikuwa.
Na ile bahari ulipitaje?
Ulipita?
Kila sehemu Arua, Soroti, Arua.
Anauliza
Usaroti ndio nilipanda ndege meli kuja.
Na meli.
Shehe, tunashukuru. Je, unaondoka lini kwenda Maka?
Sijui tarehe ngapi.
Baada siku 4 kutoka leo.
Tunaomba dua Sheikh.
Fatiha.
Amin.
Amina.
Bismillahir
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim.
Tupendane.
Dua dua.
Tupendane, tuwe kitu kimoja.
Amin. Amin.
Watu waadilifu.
Amin.
Tanzania tu watu wema.
Amin. Amin.
Mabaya tukatazane, Mungu atuachishe.
Amin.
Mema tusikilizane, Mungu atupe uwezo tuyafanye.
Amin, amin.
Raha ya mwanamume kuoa, raha ya wanawake kuolewa, tutapungua ugonjwa ukimwi.
Amin. Amin. Amin.
Wala haula wala quwwata illa billah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Asante Sheikh.
Bado kuna mtu anabakia hapa.
Kama mlivyomsikia huyo almaarufu anaitwa
Mzee Musa Ali.
Sheikh
Mzee Musa Ali Kusali Naleke.
jina lake maarufu almaarufu anaitwa Swali Naleka.
Daruwesh. Daruwesh.
Tumekutana naye hapa, yuko katika katika viwanja vya Madina, naye alikuwa katika hali ya kutafuta simu, tumemkuta katika viwanja vya Machinga. Hivyo ametupa kidogo historia kama alivyosikia mji wa Madina. Yeye ameanza kuja mwaka 1968 na hii hapa anavyodai ni hija yake ya mwaka 40, na toka amekuja msikiti ni mwaka 42, na toka amekuja msikiti umebadilika sana. Hivyo kadri hali inavyozidi kuwa tutakuwa tunawajulisha baadhi ya vitu. Hivyo kama mnavyoona msikiti wa Madina, huo ni mmoja kati ya mlango wa kuingilia, una milango zaidi ya 40. Huo ni mlango wa kuingilia nje ya geti, bado milango yenyewe ya ndani ya msikiti tu. Mimi nikiripoti kutoka hapa katika mji wa Maka wa Madina Munawwara, ni Saimu Gwao, mpiga picha yenu maarufu. Kama kawaida nitakuwa nawaletea matukio kila baada ya muda.
Mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni matumaini kwamba umzima wa afya na tupo katika msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, msikiti ambao ndio hasa uliotuleta katika mji huu wa Madina. Nia na hasa na lengo kuu ni kuweza kufanya ziara katika kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na kupata fadhila za swala moja kwa 40 katika msikiti huu. Tupo hapa tumeamua kuanzisha darasa maalumu ambapo huwa tuelekezana mambo mbalimbali yanayohusiana juu ya ibada zetu mbalimbali tunazozifanya. Leo tunaye Al-Alama Sheikh Muharram Juma Doga kwa niaba ya Tauhid Development Network ataka kuzungumza na mahujaji ambao wana tumia muda huu baada ya salatul asr kwa lengo la kufahamishana juu ya mambo yao. Unaowaona ni mahujaji wa kiume baada ya kuona kina mama hapa ambao kwa wastani wanaonekana kukaa makini kutaka kufahamu yapi yatakayofikishwa kwao. Mimi nisichukue muda mrefu zaidi isipokuwa tu kwa kwenu mahujaji ambao mupo leo. Sheikh Muharram Juma Doga anategemea kuzungumzia swala zima la fikhi, hasa katika swala zima la ibada tunaokusudia kuifanya katika msikiti huu. Kama ambavyo tunavyofahamu ya kwamba msikiti huu swala moja ukiiswali basi fadhila zake ni swala 1000 kinyume na msikiti huu, na ukiacha ule wa Maka na Baiti na msikiti wa Masjid al-Aqsa. Sasa imependekezwa zaidi kwamba tuwe tunafanya kitu chenye uhakika, swala zetu ziwe za uhakika zaidi, na kama ambavyo unavyoona tauhidi jina lake basi lina tauhidi kwa kupekeshwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nitumie fursa hii kumkaribisha Al-Alama Sheikh Muharram Juma Doga ili azungumze na mahujaji wa Tauhid Development Network. Sheikh Muharram Juma Doga, falyatafadhal.
Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.